Inakuwaje mwana United, karibu sana kwenye update zinazoihusu Manchester United wakati huu, na moja kati ya taarifa muhimu zaidi kutoka Red Devils kwa sasa ni kwamba Manchester wanatarajia kufanya mazungumzo mwishoni mwa msimu na kiungo Bruno Fernandes ili kuweza kumwongezea mkataba wa kuitumikia Man United. Mkataba wa sasa wa Bruno Fernandes umesalia na miaka 2 kabla ya kumalizika, hivyo Manchester wanaona kuna uhitaji wa kumwongezea mkataba mpya Bruno ambaye ni moja kati ya wachezaji muhimu zaidi kwenye kikosi cha Manchester chini ya Ten Hag, lakini amekuwa muhimu toka aliposajiliwa kwenye klabu hii. United wanataka sasa kumwongeza mkataba ambao utamweka kwa muda mrefu zaidi Bruno Fernandes ambaye ni nahodha wa timu kwa sasa. Lakini moja kati ya changamoto ambazo zinaonekana katika kusaini mkataba mpya ni ile kauli ambayo ipo au kile kinachoendelea hivi sasa kwamba Bruno hataongezewa mshahara mkubwa zaidi kama nyota wengine walivyo, na hii ni mchakato ambao unafanyika chini ya Ineos wakitaka kupunguza mishahara mikubwa ndani ya Manchester, lakini Manchester iko tayari kabisa mwishoni mwa msimu kuweza kufanya mazungumzo na Bruno Fernandes na wakala wake ili kuweza kumwongezea mkataba mpya. Na taarifa kutoka Manchester Evening, kutakuwa na kikao leo hii kitakuwa kinaendelea majira ya mchana, kitakuwa kinamkutanisha Sir Jim Ratcliffe ambaye tayari hii anahudhuria pale Old Trafford na Carrington kwa mara ya tatu tangu alipopewa rasmi umiliki, japokuwa bado tunafahamu katikati ya mwezi huu ndio mambo yatakuwa yamekamilika kabisa ilikuwa mmiliki. Na hata jana alikuwepo katika ile siku ya kumbukumbu ya wachezaji ambao walifariki kwenye ajali ya ndege ambayo ilitokea mwaka 58. Kwa leo tena kuna vikao inaelezwa Sir Jimmy, na moja kati ya ajenda muhimu ni swala la kumpata director wa football, lakini pia namna ya structure mpya ambayo italeta ufanisi na kupunguza kutumia fedha nyingi kwenye swala la usajili pamoja na mishahara mikubwa ndani ya Manchester. Kwa hiyo ni taarifa ambayo Manchester Evening wameiripoti kikao ambacho kitafanyika siku ya leo. Taarifa nyingine ni kutoka Central Devils ambayo inaripoti mshambuliaji wa zamani wa Manchester United Robin van Persie yuko kwenye viunga vya Carrington akifanya kazi pamoja na walimu wa Manchester ili kuweza kukamilisha kupata leseni yake ya UEFA license ambayo anaifanyia kazi kwa sasa. Kwa hiyo Robin anafanya mazoezi na vijana wa United, lakini sio kama amekuja kama kocha, amekuja kukamilisha kozi kufanya ile mandatory ya kozi yake ili aweze kupata leseni ya UEFA ya kuwa mwalimu wa daraja A. Taarifa nyingine inamhusu Marcus Rashford ni kwamba PSG watarudi tena na kumhitaji Marcus Rashford ili kuweza kwenda kujiunga na klabu yao. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaelezwa na Daily Mail pamoja na The Sun ni kwamba PSG watakuwa tayari kuleta bidi kwa Manchester iwapo Rashford mwenyewe ataridhia mapema na kuonyesha kwamba atakuwa na uhitaji wa kwenda kujiunga na miamba hao wa soka la Ufaransa. Jambo la Marcus Rashford kwenda PSG linaongezwa na ile taarifa ya kwamba tayari bwana Kylian Mbappe ameshaamua kwamba atakwenda kujiunga na Real Madrid. Kwa hiyo wanaona kama bwana Marcus Rashford ni mmoja kati ya watu sahihi wa kwenda kufanya replacement ya Kylian Mbappe. Hizo ndio update za Manchester wakati huu. Chao.